Best Male Bongo Flava Singer of the Year, and the winner is Marioo. Toto Bad.
Mheshimiwa, umemwona Marioo? Unaweza ukasema nyoka. Yaani Marioo umeanza mziki juzi tu, wapambe wote hao. Jamani, huyu sio mpambe, huyu ni producer Aba.
Alhamdulillah, nashukuru kwa tuzo kwa sababu ni motivation. Kwanza shikamoni wakubwa zangu, naamini kwamba wengi ni wakubwa kuliko mimi humu ndani. Nashukuru kwa hii tuzo kwa sababu inaenda kuwa kama chachu ya kuwasha moto zaidi. Nakumbuka msimu uliopita nilikosa hii tuzo. Siendelee kusema kwamba nilistahili, lakini nashukuru mwaka huu nimeupata. Kwa hiyo Zombi, unaweza ukajua ni kwa namna gani tunaenda kuwasha moto upya, au sio? Kwa hiyo nashukuru sana, na hii tuzo na dedicate kwa my beautiful daughter Princess Amara. For the first time amekuja na baraka. Naamini kuna vitu vingi vizuri vinaenda kutokea, na naona kwamba mwakani unaenda kuwa mwaka mzuri sana kwa upande wangu na management nzima ya Bad Nation, kwa sababu mwaka huu tutaachia album, na naamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuvunja rekodi kwa sababu itatoa hit song nyingi zaidi na zitaenda kufanya vizuri mwisho wa mwaka huu na mwakani pia. So bado tupo sana hapa mwakani na miaka inaendelea. Nashukuru sana. Thank you.
So a quick translation to you, my friends. That is Marioo, and he just won the best male Bongo Flava artist. And what he said, in a nutshell, me as the unofficial translator will try my best to tell you what he said. What he said, he was speaking to you South Africans. He said, in the 5 years of me working, I have sung every type of genre of Amapiano. I have made it the best. It was way better than what you sang. And what I did while I was still singing, I was also making a baby. So now I have won a baby, the baby's mom, and the award of the best Bongo Flava male artist. That's the translation you can get tonight.
Nice try, Idris. Nice try.